Kutoka 8:28 anasema, Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa muende ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Nitarudia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa muende ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Bwana Yesu apewe sifa. Amesema nitawapa ruhusa ya kwenda, lakini sitawapa ruhusa ya kwenda mbali sana. Kuna watu wamewekewa mipaka kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna watu wameambiwa kwamba mtasoma ndio, lakini hamtafikisha sehemu fulani, au mtakaa sehemu fulani lakini hamtaona mafanikio. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kama mtume nikutamkie kwamba lazima uende mbali sana kwa jina la Yesu. Nasema lazima uende mbali sana. Wanaosema hautaenda, waambie nitavuka, waambie nitafanikiwa, waambie nitashika. Wanasema utakaa kwenye hii ndoa lakini hautazaa, na kama utazaa, utazaa aina fulani ya watoto. Hiyo ni mipaka. Sasa makongamano kama haya, kama wangetambua watu siri yao, wangekuja wakae wasikilize. Maana hapa hatuko kwenye dini, hapa tuko kwa habari ya kuwavusha watu maisha yao. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Kwa nikutamkia uende mbali sana kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa ambayo haina amani, nataka Bwana arudishe amani kwa jina la Yesu.
Amen.
Pasiwe tu kama mna amani ya kupi matumizi, pawepo pana amani na matumizi anatoa.
Amen.
Semaje kwa miguu yako? Niguse.